Wale network ya barua feki iliyokuwa inapiga TAMISEMI, inapiga na huku, na kuna watu wakajihamisha, na mmoja kati ya wale aliyejihamisha kutoka Zimamoto akajipeleka TPDC ni kijana ninayemfahamu na ni kijana wangu, kazi nzuri, mmemfukuza kazi, kazi nzuri. Maana hamkuleta mrejesho, nikajua hii imekufa nini, nikawa naingojea ngojea tu. Lakini juzi nimeona napigiwa simu, baba, nimefukuzwa kazi, sitarudi tena. Nikaambia muombe Mungu akujalie tu, endelea huko huko. Lazima tujenge uadilifu katika nchi. Tukiwa na laxities ya enforcement ya sheria, kanuni na taratibu zetu, nchi yetu ilivyo na mafanikio haya makubwa yataporomoka yote. Nitaisema mwishoni kwenye conclusion. Lazima tujichukulie hatua mpaka zinazotuumiza wenyewe kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Tusipofanya hivyo, kwa jamii hii ya kizazi hiki, huu uwekezaji wote tunaofanya huu ni kazi bure, utakuja kuvurugika tu mara moja. Ni muhimu taasisi ambazo watumishi wake wamebainika kufanya makosa hayo wakachukuliwa hatua stahiki, na wala tusilindane. Ndugu viongozi na ndugu washiriki, ni muhimu pia kutambua kuwa wajibu wa watumishi wa umma lazima uendane na haki zao. Kwa kutambua hilo, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24, serikali kupitia Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imewapandisha vyeo watumishi 232,927 na kuwabadilisha kada watumishi 10,001 na 18. Aidha, katika mwaka wa fedha 24/25 serikali inatarajia kupandisha vyeo watumishi 219,042 ya kada watumishi na kuwabadilisha kada watumishi 6,910. Kwenye eneo hili nalo naomba vigezo na masharti vitumike, kusiwepo na upendeleo. Haiwezekani wewe kwenye taasisi yako kila siku wamepanda wale wale tu, lakini hawa wengine hawajapanda kwa kipindi kirefu. Yako masharti na uko waraka unaoelekeza utaratibu uzingatiwe, lakini haiwezekani ukamwacha mtu mmoja mpaka wanafunzi aliyowafundisha wanamkuta katika kupanda madaraja, halafu wewe umekaa pale unasema unafanya haki, na sana sana unasema haukuwemo kwenye bajeti. Hili swala la kupanda kwanza, haukuwemo kwenye bajeti ni sababu iliyokwisha, haipo tena. Sasa hivi bajeti inatolewa, bahati mbaya sana hata wakati mwingine hamtuletee watu wanaotosha kuitafuna ile bajeti ya kupandisha vyeo. Kweli sio kweli, katibu mkuu? Kwa hiyo ni ninyi ndio wenye roho mbaya kwa watu wenu, na ni kwa sababu kazi ya utawala na management ya rasilimali watu mmeiacha kama ni kazi ya chini sana. Kwenye halmashauri kule kazi muhimu ni ujenzi wa madarasa, ujenzi ni miundombinu, mwenge, nini. Jamani, kuna rasilimali watu, hivyo vyote ni muhimu, lakini rasilimali watu.